Nikaambia kama ni wewe Yesu wa Nazareth uliokufa na kufufuka unanisema na mimi usiku huu. Nikaanza sa maombi ya kijinga kweli yani. Yaani nikikumbuka ningeomba mambo ya maana, lakini njaa ni mbaya. Yaani niliomba vitu vya ajabu nikikumbuka. Nikasema kama ni wewe Yesu wa Nazareth uliyekufa na kufufuka na unayenitokea na unayesema na mimi usiku wa leo nataka chakula. Nikasema nataka wali, nataka kuku, nataka kuku, nataka mboga za majani sijui na nini na mboga mboga na njegere. Na nikaorodhesha vitu vigumu vigumu tu. Nikasema kwa sababu nilijua kwanza usiku saa 6 alafu mvua inanyesha kubwa ya masika. Ilikuwa ni mwezi wa 3. Hivyo vitu navitoa wapi? Vitatoka wapi usiku huu? Mimi nilikibinadamu nilijua hivyo vitu usiku huu haiwezekani. Alafu wapi mtu huyu atatokea? Au itakujaje hivyo vitu? Yaani kibinadamu. Yesu akasema ngoje wewe hujanijua mimi ni muumbaji. Sasa mimi nimeomba vile vitu nikalala. Kumbe Mungu amezungumza na mama mmoja wa Kipentekoste. Baada ya kufika Mtwara, jambo la kwanza wakati ule nilivyoambiwa niende Mtwara, nilisikia sauti, nikawa sina nauli kabisa. Sasa unajua mazingira ya kijijini, kwa sababu Yesu amenituma, amenitokea, ananiambia niende. Ikabidi sasa nianze kutafuta hela ya kukopa ya kwenda Mtwara mjini. Ilikuwa ni hela ndogo, lakini kwa kijijini ni kubwa mno kwa miaka hiyo ya 91. Kwa hiyo kilichotokea baadaye, nikaamua kuchukua nguo zangu kama shati mbili zilikuwa ni mpya sijazivaa, nikaamua kwenda kuziuza nipate nauli ya Mtwara. Ndipo nilipoondoka kwenda Mtwara.
Ukaziuza alafu wewe ukabaki na nini?
Sasa nilikuwa na nguo nyingi. Kwa sababu nilipotoka Dar es Salaam nilikuwa na nguo nyingi. Kwa hiyo zile shati mpya sijazivaa, nikaona sasa niondoke niende Mtwara. Na kumbuka wakati huo simu hizi za nani zilikuwa hazipo. Kwa hiyo nilipata taarifa, bwana Askofu Mwicha alikuwa anakutaka uende Mtwara, lakini mimi nilikuwa simjui mtu yoyote Mtwara. Mtu yoyote. Nikasema mimi kwa sababu nimeambiwa basi nikifika stendi nitaomba nikipata mtu yote wa Mungu aliyeokoka. Na ukumbuke wakati huo makanisa ya TAG hayapo. Unajua kipindi kile cha zamani baada ya ile migogoro iliyotokea, makanisa yote ya Lindi na Mtwara yalienda EAGT. Unaona, na kulikuwepo na makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo TAG ilikuwa haipo. Kwa hiyo kilichotokea baadaye, mimi nilipofika Mtwara, nikafika stendi na begi langu, nimefika pale stendi nikawa nimetulia sasa.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Sijajua umesema ulielekea Mtwara na pengine unakozaliwa ni wapi?
Mimi asili yangu ni Mtwara. Huko huko Mtwara, wilaya ya Masasi. Ila nimekulia sana Dar es Salaam. Nimesomea Dar es Salaam mpaka nikaingia kazi Dar es Salaam, jeshi la magereza. Kwa hiyo sijakaa Mtwara insachi. Yaani ile kurudi Mtwara mwaka 90 na 91 ndio ni kama ndio kama naifahamu Mtwara. Kwa hiyo hata Mtwara mjini wakati ninatoka Masasi kwa sababu nilikuwa sijapita, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa. Mara nyingi nilipokuwa nasafiri napita Masasi mjini naelekea Lindi, lakini Mtwara mjini nilikuwa sijafika. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sasa nikawa nimepanda basi, sielewi nakwenda, naongozwa tu na roho, naambiwa niende. Basi nilipofika nikafika stendi, nikaweka begi langu pale, nikawa sasa naomba na Bwana Yesu, sasa nipe mtu hapa, nipe mtu wa kukutana naye. Baadaye nikasukuma mtu mmoja nimfuate pembeni, kamuuliza hapa kuna mtu yote aliyeokoka? Unaona? Asema yuko yule pale, nenda. Nikasikia sauti inaniambia nenda kwa yule mtu. Basi nilipofika pale mimi nikamwambia mimi naitwa Mwinjilisti George, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja kumtumikia Mungu. Sasa yule mtu akawa ameguswa moyo, ngoja nitakupeleka kwa mtu mmoja. Huyo ni mlokole na anawapokeaga wageni sana. Basi nilivyoenda nikaenda kwa mzee mmoja wa kanisa ya Kipentekoste. Nilipofika kule akanipokea, nikajitambulisha. Sasa basi hamna shida. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja kufanya kazi ya Mungu, nimeelekezwa na Mungu nije nifanye kazi ya Mungu hapa Mtwara. Ananiambia hamna shida, nitakuunganisha na mchungaji pia wa kanisa ya Kipentekoste. Nikamwambia sawa. Basi kilichotokea Jumapili walikuwa wanaabudia darasani. Wakati huo unajua makanisa mengi tulikuwa tunaabudia darasani kutoka 91, 92 madarasani. Kwa hiyo baadaye walikuwa wanaabudia pale karibu na shule moja inaitwa Ligula, hospitali ya Ligula ya mkoa. Kwa hiyo nikawa tumeenda pale, akanitambulisha kwa mchungaji, akanipeleka, naambia ni mwinjilisti amekuja kufanya kazi ya Mungu. Nikamwambia mimi nimesukumwa nije Mtwara nifanye kazi ya Mungu.
Basi akamwambia karibu tusaidiane kazi. Basi ikawa nikamuuliza historia ya pale, akanielezea. Nikamwambia vipi kanisa? Sema hili kanisa lina miaka 15, lakini ukiangalia washirika wana shirika 20, 30, yani wanacheza hapo miaka 15. Na ndio nature ya Mtwara, yani kulivyo Mtwara kuna upinzani mkubwa. Sasa hivi ingawa kidogo kuna unafuu. Nikasema sababu nini? Anasema huku kugumu mno. Nikaambia kufunga mmeomba na kumbe anasema sisi tumefunga sana. Nikamwambia mchungaji, mimi nimekuja nataka nifanye kazi. Sasa hapa cha msingi tuingie kwenye maombi na kufunga. Sasa kama kufunga nimefunga sana. Wewe kama unasukuma kufunga, funga mwenyewe. Mimi nikabeba mzigo, nikasikia kabisa moyoni naambiwa hapa usile chakula. Yaani utakuwa unakunywa jioni. Napewa maelekezo na Roho Mtakatifu, ananiambia kunywa chai na andazi moja tu jioni kwa siku 30. Nikasema okay. Basi imeanza wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wakimaliza darasani siku za ibada zile, ninawahi pale darasani nafagia na nafutafuta yale mabenchi ya watoto wa shule, naanza kuombea yale mabenchi. Kwa sababu hata hiyo katikati ya wiki unakuta washirika watatu wanne. Ni kanisa lenye watu kama 15, 16 hivi. Yaani ilikuwa kama watu 16 maximum kwa miaka 15. Kwa hiyo kile kitu ilikuwa ni upinzani mkubwa. Sasa nikasema nifanyeni. Ilipofika wiki ya tatu ninafunga na kuomba. Nikasema Mungu, ninataka mtu yote atakayekuja hapa, kama mtu ana mashetani na mapepo, akigusa siku ya kija hapa siku ya Ijumaa, nilikuwa naomba hiyo leo, Mungu Ijumaa leo, mtu yote atakayegusa eneo lolote la darasa hili ambapo tunaabudia, wakati huo wanafunzi walikuwa likizo, uzuri wake ilikuwa ni likizo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kila siku kuombea lile darasa na kuta zile na mabenchi. Kwa hiyo Ijumaa nikasema Mungu, kuanzia leo nataka ufanye miujiza hapa, kama mtu ana mapepo ana nini. Sasa kilichotokea, mimi nimewahi tangu asubuhi mpaka jioni wanakuja kwenye ibada. Niko pale naombea nguvu tu. Cha ajabu Mungu alichokifanya, wameanza kuingia wale wale washirika ambao walikuwa wanaabudu. Nilikuwa sijui kwamba wana nguvu ya giza, wana mapepo. Yaani walivyokanyaga tu mlango wa darasa lile, wakaanza kupiga kelele. Kila anayekanyaga mwenye nguvu za giza wanapiga kelele. Yaani walikuwepo. Sasa ikawa ni kelele tu. Sasa niko peke yangu na mapepo yamelipuka kama watu watatu wanne hivi. Watu wakaanza kutoka majumbani kuja pale. Wanashangaa kwa sababu ni kitu kigeni, hakijawahi kutokea. Wakashangaa. Sasa ikawa ni mkutano mkubwa. Sasa cha ajabu Mungu alichokifanya, kila anayegusa ukuta wa lile darasa ana mwenye mapepo, mwenye nguvu za giza anaanguka. Wengine wanaangushwa na nguvu za Mungu. Imefika kipindi cha ibada, yani ilikuwa ni mkutano wa injili usio na matangazo. Watu walijaa pepo, tukaanza kukemea. Yaani ilikuwa siku ile ni ya kukemea pepo. Siku ile tukaongoza watu 30. Siku ile ile moja tukaongoza 30. Kwa hiyo tukaendelea. Sasa zile taarifa zikaanza kusambaa kila maeneo kwamba bwana kuna mtumishi wa Mungu amekuja huko anaombea watu. Watu wakawa wanaambizana. Watu wenye matatizo waliopooza. Nakumbuka mama mmoja kwa mara ya kwanza, ingawa huko nyuma nimeona miujiza mingi wa viwete, vipofu, viziwi, lakini nakumbuka kwa ile tukio la Mtwara. Sasa kilichotokea, yule mama alikuwa ni tajiri pale Mtwara. Na wakati ni wenye matajiri wenye magari ni wachache mno Mtwara. Yule mama akasikia taarifa, alizunguka huko, alikuwa amepooza. Kwa hiyo anatembea hii wheelchair, hii inatembelea hii gari, baskeli ya kutembelea. Unaona kilichotokea? Sasa asubuhi ile mimi nimekaa nyumbani pale kwa mchungaji, nasikia naitwa, bwana unaitwa. Kuangalia nje nakuta gari pickup mpya nzuri kabisa. Unaitwa pale. Kufika pale namkuta mama mmoja, ananiambia mimi naitwa mama fulani, nimesikia wewe unaombea wagonjwa, wewe unaponya. Nikamwambia mimi siponyi, ila mimi ninaombea wagonjwa, anayeponya ni Yesu. Mimi ninatumiwa tu, lakini sina uwezo wote wa kuponya. Niambia sasa mimi nimeponya. Nikamwambia twende basi tukaombe. Akaniuliza kanisani kwenu wapi? Sasa kanisani ni ngumu na wakati wa shule wamefungua. Utampeleka wapi? Hatuna jengo na kule shule wamefungua. Sasa nikasema mama, sasa wewe unaonaje tukienda nyumbani kwako? Basi nikaenda kumwaga mchungaji, nikamwambia bwana kuna mtu pale amenifuata wanahitaji maombezi. Ananiambia basi nenda kafanye huduma. Basi tukafuatana. Nilipofika mule ndani, yani nasukumwa, naelezwa kisa cha yule mama, naambiwa, napewa taarifa, neno la maarifa linanijia. Naambia huyu mama sababu hii kwa sababu alienda kwa waganga wa kienyeji.
Kwa hiyo yale madudu yamemrudia, ndio yamempozesha. Kwa hiyo alete dawa zote, na hapa alipo alienda Msumbiji, yani napewa taarifa, nasikia taarifa, alienda Msumbiji kuchukua dawa tiba na hayawezi kupona mpaka atubu dhambi, anikubali mimi kuwa Bwana na Mwokozi, ndio atapokea uponyaji. Nikaambia mama, nikaanza kumwelezea yale yote. Yule mama akabaki anashangaa. Unasemaje? Nani aliyekuambia? Nikamwambia mimi nasikia moyoni sauti inaniambia ya Yesu. Kwa hiyo kama una begi la hiyo madawa lete. Akaleta mzigo mkubwa wa dawa. Kulikuwa na mabegi yale ya ngazi 4 ngazi 3, akaleta. Alivyoleta kaambia tukachome moto. Kaenda kuchoma, mume wake alikuwepo tu anaendelea na shughuli zake. Basi kilichotokea nikaambia sasa mama unaenda kupona. Naenda kupona. Unaamini kwamba Yesu ni Bwana? Kaambia eh. Nikamwambia sasa sema sala hii ya toba. Nimemuongoza sala ya toba. Nilisikia nguvu ya ajabu inashuka juu. Yaani nyingine ya ziada inanishukia. Nikaanza kutetemeka pale, sasa hii ni kitu gani? Unajua vitu vingine ni special. Nguvu ya Mungu ilishuka nyingi sana. Alafu nasikia sauti, mshike mkono mnyanyue. Yuko kwenye tairi hii. Mshike mkono mnyanyue. Nikamshika mkono. Sema kwa jina Yesu, nyanyuka utembee. Sasa huu kivundo cha mguu kilikuwa kimepinda na mkono uko hivi. Pooza mkono wa kulia. Yaani kilichotokea mguu ule nilivyomnyanyua mguu wenyewe ulifyatuka tu ta. Afu na mkono nao ukafyatuka ta. Naona kwa macho yangu. Yaani sasa mimi nimefunikwa nguvu za Mungu sishangai kwa sababu unajua si ni Mungu mwenyewe anayeonyeleka. Umefyatuka hivi na yule na mkono umefyatuka hivi, yule mama akanyanyuka mwenyewe. Kaanza kutembea. Mume wake alivyosikia huko anamshangilia Mungu, anamshangilia Mungu, anamshangilia Mungu. Mume kuja kuangalia pale, anamwona mke wake anatembea, anashangaa. Lile gari ukaliweka pembeni. Mume yule akasema, mtumi, baada ya kumaliza hapa nikamwambia sasa usichanganye dawa kila kitu, njoo kanisani. Akawa anakuja sasa kabla pale kwanza, kabla hajamruhusu mume, anasema kwa namna hii kweli Yesu yupo. Ni wa dhehebu la Roma ni Katoliki, anasema Yesu yupo. Na yule bwana alikuwa ni mpinzani, anasema kwa namna hii Yesu yupo. Nataka mke wangu kuanzia sasa hivi uende ukasali kwenye kanisa la huyu.
Yeye.
Yeye mwenyewe. Yeye. Anasema nenda kasali, sikutaki kwenda kwingine kokote. Nenda kasali kwenye kanisa yule. Yule mama kwa sababu ni tajiri mkubwa pale Mtwara anajulikana. Akawa anakuja kanisani akaendelea vizuri Darasani.
Pale darasani.
Yaani ninachotaka kusema hivi, pamoja tunajenga majengo lakini tunahitaji nguvu ya Mungu sana. Unaweza ukawa na majengo lakini kama nguvu ya Mungu hamna. Na ndio maana watu sasa hivi wanatafuta nguvu. Nguvu ya Mungu ni ya muhimu sana. Unajua hata sisi wa Pentecost tunakokwenda tunajenga majengo makubwa, lakini kama tusipotafuta nguvu tutarudi kule kwa wenzetu kule tulikotokea, kwa sababu watu watakimbia. Watu wanataka majibu, watu wanataka, wana matatizo ya kiroho na ya kimwili, wanataka majibu. Kwa hiyo kilichotokea, akawa anakuja pale, kaja na familia yake, mume wake akawa haji. Yule mama kilichotokea akasema, mtumishi wa Mungu, kokote unakokwenda, hii hapa mjini, kama utakuwa na shughuli zako zote, hii gari naitoa kwako free muda wote. Na alinunua ina mwezi mmoja tu ile gari kutoka Japan. Sasa kipindi cha mwaka 91. Kwa hiyo nikawa na uhuru tu, nikienda huko, nikienda huko, anachukua ile gari anamleta, mchungaji nenda ipeleke, nenda hivi, nenda mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kwa muda mfupi, darasa likajaa.
Nikusitishe kidogo. Ninafahamu wakati mwingine we kumbuka umesema kwamba we ni mgeni pale na umefikia kwa mchungaji mwenyeji.
Ndio.
Yalipotokea haya mambo ambayo yamekusanya kijiji wakati yeye hajawahi kuyaona, alijisikiaje pengine?
Sasa ndio huko nakwenda huko kwenye point, yani ndio nakwenda huko. Unajua mara nyingi nguvu ya Mungu inaposhuka inaweza ikaleta hata faraka, msielewane. Sasa kilichotokea wakati tunaendelea pale, kulikuwa na kiwanja cha kanisa. Mchungaji wakati alikuwa ameondoka kwenda Dar es Salaam kama miezi mitatu hivi, alikuwa ameenda kwa ndugu zake na nini, anatafuta support nini na nini na nini. Kwa hiyo kilichotokea yale yanatokea, yeye hayupo. Anapewa tu taarifa kwamba huku bwana moto umewaka, kanisa linaendelea. Wakati tunaendelea, kulikuwepo na Mhindi mmoja kutoka India, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya korosho.
Akawa ni Mpentekoste. Akawa sasa amezunguka zunguka pale makanisani, baadaye akasikia taarifa zile. Akaamua siku moja, na shangaa tu tunaona gari hiyo Land Cruiser inaingia kuja pale kipindi cha kukaribisha wasawa. Wakati huo mimi ndio niko na wazee walinipangia kusimamia na vitu vingine, wazee wasema utakuwa unahubiri unafanya nini. Kwa hiyo kilichotokea tukampa nafasi ya kujitambulisha yule Muhindi. Unaona alivyojitambulisha, sasa mimi nimetoka India lakini nimeokoka, nimekuja hapa kwa mkataba, ni mtaalamu wa mambo ya korosho. Wakati huo alikuwa analetwa kutoka kwenye kile chuo cha Naliendele, kuna chuo kikubwa sana pale Mtwara cha utafiti wa korosho na mazao mbalimbali. Kwa hiyo akasema mimi nimekuja hapa lakini nimeguswa leo kuja kuabudu hapa, lakini nasikia moyoni mwangu niwe naabudu hapa darasani. Na aliacha majengo, kulikuwa na makanisa mengine na majengo, lakini akaguswa akaja hapa. Sema sasa nitakuwa nakuja kuabudu hapa. Kwa hiyo naomba tushirikiane kila kitu. Sasa mimi nilivyopewa baadaye, kabla ya kufundisha nini, nikamwambia jamani, hapa hatuwezi kukaa hapa darasani. Wazee nyinyi mmeweka taratibu. Lazima tuanzishe mchango. Unaona, wa kujenga pale hata kidogo kidogo tufyatue tofali hata kama hatuna hela. Tuweke utaratibu wa kujenga lile eneo, kwa sababu ilikuwa na hekari kama hekari 2 hivi, kiwanja kikubwa walipewa na serikali. Nikamwambia lazima tujenge pale. Sasa baadaye tulipomaliza nikahubiri pale. Nilivyohubiri yule Muhindi tulipotoka nje akaniita yeye mwenyewe akasema, bwana mimi nimeguswa, lakini uwezo wangu mchore ramani, uchore ramani. Kiwanja kipo? Anambia yeye. Haya, sasa kisafishe hicho kiwanja na nitakupa hela hapa 150,000. Na 150,000 ujue mwaka 91 ni nyingi. Ni nyingi hiyo. Akaniambia sasa choresha ramani. Ramani hiyo ya kanisa ilisizidi milioni 3. Yaani hilo kanisa kwa milioni 3 sasa hivi kwa kipindi kile ingekuwa kama hata milioni 60, ni milioni kama 60 au 50 na kitu. Ni nyingi sana hiyo. Choresha ramani hiyo, lakini uchore hiyo jengo alafu uache matoleo huko, lakini utengeneze vyumba viwili ndani ya hilo jengo, kate vyumba viwili na sebule kwa ajili ya kukaa mchungaji pale, tumpunguzie gharama ya kupanga. Maana aliniuliza mchungaji, nikamwambia anapanga chumba vyumba viwili. Anambia sasa tutajenga hapo, huku tunaacha matoleo huko jengo ili mchungaji akae hapo. Nikamwambia hamna shida, tafuta texture nzuri. Mimi lile jambo nililichukua, sikulichukua kama mimi, nikalipeleka kwa wazee. Kwa sasa ndio viongozi. Kaambia jamani, kuna muujiza umetendeka. Yule Muhindi kaniita kwanza, akatoa hela hii, nikawakabidhi 100,000 ya kusafisha na kuweka tipu za mchanga. Maana tipu ya mchanga ilikuwa kama 20,000, elfu ngapi? Sio 20,000, sijui 15,000. Anambia tusombe tipu za mchanga tusafishe kidogo, hiyo ingine tusombe tipu za mchanga tujaze pale kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi. Na yule alitoa akipima upepo. Unaona? Unaona? Basi kilichotokea yule Muhindi, nikamwambia yote, kwa hiyo hela hii hapa, fanyeni hivyo kila kitu. Wakafurahi sana. Nikamwambia sasa wewe tafuta basi mchoraji. Kuna mchungaji mmoja yeye ni mchoraji wa ramani za ujenzi, architecture mzuri. Kwa hiyo akachora, nikampelekea, tukampa hela yake ya kuchorea kila kitu, kupeleka ikapitishwa, kabla haijapitishwa, ilikuwa kabla haijapitishwa ndio. Basi wakaileta kwa wazee wakaipitisha kila kitu. Sasa mimi wakati huo nilikuwa nimepata safari ya kuja Dar es Salaam tena kwenda kuhubiri mahali. Kuna kanisa moja ya Kipentekoste nilikuwa nimealikwa kwenda kuhubiri. Basi nilipofika, kabla sijaenda kule kwenye kanisa, ikabidi nikampe furaha yangu sasa, furaha nikamwone mchungaji, nimwambie miujiza kanisa linavyokuwa, na sio hivyo jinsi Mungu alivyotenda muujiza kupata sponsor mfadhili yule wa kujenga jengo. Ile furaha, mimi sina furaha kwa sababu mimi sio mchungaji, mimi nimepewa uinjilisti, ndio kazi yangu, lakini lazima nitoe ripoti. Inakuwa kama wanafunzi walivyotoka kukemea pepo, wamerudi nao kwa furaha. Sasa nilipofika kwa mchungaji nikamwambia, bwana, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi imetokea hivi, imetokea hivi, tumechoresha ramani ya milioni 3 na alivyotuelekeza yeye mwenyewe, maana ameguswa milioni 3. Pale pa nikakuta hali ya hewa imebadilika. Anaambia, aliyekupa mamlaka wewe ni nani ya kuchoresha na kusimamia ujenzi? Mimi maono yangu sio hayo. Maono yangu mimi ni jengo la milioni 11. Sasa ukizungumza milioni 11 kwa wakati huo, kwa leo inaweza ikawa hata milioni 200.
Kwa kiwango cha wakati ule au milioni 150. Sasa hiyo hela utaitoa wapi wakati huna rasilimali watu? Nikaambia mzee, yule mtu ameguswa, alinifuata mimi mwenyewe akaniambia uwezo wako fadhili wake milioni 3, sasa hatuwezi kuiacha. Hakuna. Usiingie kabisa hapo. Achana nayo, usiniingilie kanisa langu. Kaambia okay, naomba unisamee baba. Ikabidi mimi ni step down, yani nishuke chini. Nilipomaliza huduma nikarudi kwa wazee. Kwanza narudi baada ya wiki mbili na wiki moja na nusu nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo acha kabisa. Mimi nilivyorudi mapema baada ya kumaliza huduma nikawaita wazee na kamati ya ujenzi. Nikamwambia jamani, mimi huku naacha. Naomba nisiingie. Nikawaeleza ile hali yote ilivyotokea, nilivyotoa taarifa. Sasa nikasema mimi sitaki kugombana na mchungaji na kuliharibu kanisa hili. Mimi ni mwinjilisti tu, na ndio Mungu alichonituma kuhubiri nini? Injili. Sitaki kugombana na masihi wa Bwana. Hili mtaendelea kwa sababu ni kitu kitayari, huyu ametumwa kufadhili, hamna shida. Basi kilichotokea baada ya kurudi, kaiona ile ramani, kaiangalia, kaichana chana mbele ya wazee wake. Wazee walihuzunika sana. Akaichoresha ingine sasa milioni 11. Ile BOQ aliyopiga ni milioni 11. Anakutana na yule Muhindi, anaongea naye, anamuonyesha ile ramani, bwana maono yetu ni haya haya. Anasema hapana, mimi niliwaambia uwezo wangu ni milioni 3. Mbona mmechoresha milioni 11? Yule mwinjilisti George yuko wapi? Akasema yule ana mambo yake. Mimi niliwaambia jamani sitaki. Wakati napita vijijini nazunguka tu, sasa nikaona nizunguke tu vijijini kuhubiri. Niache hii. Hii ni sina nini. Anambia yule anaendelea na injili. Akasema bwana mimi ndio nilikuwa namtaka yule. Namtaka yule. Akasema hapana. Sema sasa punguzeni, mimi nitawasaidia. Lakini nataka nikaone mchanga. Alivyoenda kuangalia site kukuta mchanga haulingani na fedha aliyoitoa. Akatoa tena 150,000, asema fyatulisheni matofali. Sasa kilichoendelea hapo mambo yaliharibika haribika. Sasa yule ni mtu wa rohoni, unajua Mungu huwa anasema. Akiona vitu haviendi, akaona hapa baada ya kama miezi mitatu, yule Muhindi akasema jamani, narudi India, lile jambo nililoguswa kulifanya nimeshindwa, kwa hiyo Mungu atawatokea. Lile jengo halikujengwa, kiwanja kile hakikujengwa. Hivi kimejengwa mwaka juzi, kijana mmoja baada ya kuja sasa ndio akaendeleza ile kazi, ndio akajenga sasa kwa nguvu yake, lakini kwa shida sana, jengo ambalo lipo mpaka leo. Sasa nazungumza hivyo nini? Sasa baadaye nikasema sasa hii ni vita. Mimi nitafanya kazi ya kuhubiri injili tu. Unaona? Sasa nimeishi pale kwenye mazingira magumu mpaka unajua ukitimuliwa mahali, ukitimuliwa kwenye nyumba, niliondoka mimi nikawa nimefika stendi. Ndio maana kueleza mapito ya utumishi ni lazima upitie, na ni shule, sio yani wakati mwingine unaweza ukamwona shetani lakini sio shetani. Ni Mungu huwa anaruhusu ili kukutengeneza pia tabia. Kwa hiyo nilipoondoka pale, ndipo hapo safari ya imani sasa inakuja. Nikaondolewa pale, nikaambiwa unavuruga watu kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja. Nikasema hapa nisiharibu kanisa, hili ni kanisa la Mungu. Nilipoondoka pale, nimefika stendi, nimesimama tu, sijui pa kulala ni wapi. Mfukoni nina shilingi 200, na wakati huo kulikuwa na msimu wa maembe Mtwara. Sina chumba, sina chochote, nina begi yangu na shilingi 200.
Kwa hiyo ni kwamba alikufukuza au wewe uliamua mwenyewe kuondoka?
Alinifukuza. Yaani kufukuzwa kwa sababu ya kazi. Unaona? Yaani unaweza ukafukuzwa, lakini sasa uzuri wa maandiko anasema mkifukuzwa mji huu kimbilieni upande mwingine. Kwa hiyo nilifukuzwa mchana, sina hata chochote, sina kitanda, sina nini, sina nini. Sasa nikasema Yesu ni nini hiki? Lakini Mungu akaniambia tulia. Nikaenda stand by nilipofikia. Hiyo ni baada ya tuseme kama mwaka hivi nafikiri. Kwa hiyo nikaenda stand nikasimama. Niliposimama kuna mtumishi mwingine mwenzangu alikuwa amekuja hapo kuanzisha kazi Mtwara, ni MTAG. Alitoka na Chingwea, amekuja ananiambia George vipi? Kaambia bwana niko hapa. Nikamwelezea, akaniambia sasa kuna bwana mmoja hajaokoka akiwa anaondoka na chumba chake. Alikuwa anatafuta mtu wa kukalisha hicho chumba mwaka mzima. Nikamwambia sasa mimi nataka hicho chumba. Hicho chumba mimi nakitaka. Sasa utaweza kulipa? Nikamwambia nitalipa.
Wakati sina kanisa, sina biashara, sina chochote, lakini natamka, nasikia naambia utalipa. Mtwara hiyo, na ilikuwa ni ngumu tofauti na leo. Basi akaniambia ngoja nikupeleke. Akanipeleka yule bwana, akaniambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa bwana mchungaji, sasa mimi nakuachia chumba hiki. Hakina umeme, lakini ni muujiza kwangu mimi. Jiko hilo lina mafuta kidogo, ni sukari ipo hapo kama robo kilo, unga sijui kilo 3 na nini na nini, mimi nakuachia na dagaa zipo hapo. Ya, mimi niliona muujiza mkubwa. Basi baada ya pale nililia siku ile, nilimwambia Yesu asante kwa muujiza huu. Ambia mimi ninaondoka leo leo. Kwa hiyo nakuachia funguo, ila nimelipa miezi 3 ipo mbele. Lakini baada hapo itabidi ulipe. Nikamwambia hamna shida. Mimi niliona kwangu ni muujiza. Basi nilivyoingia nikaanza kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Baadaye unaona nilipofika mle ndani nikawasha jiko kidogo, nikachemsha chemsha pale uji kidogo nikanywa. Basi baadaye nikasasa hii 200 nikafanye nini? Sauti inanijia inaniambia hii 200 ukinunua chote itaisha. Kanunue maembe ya shilingi 100. Maembe, ulikuwa ni msimu wa maembe. Kanunue maembe ya shilingi 100 yaweke ndani.
Kwa hiyo ni zaidi ya embe moja.
Zaidi ya embe moja. Kwa sababu maembe yalikuwa yanauza sijui fungu shilingi ngapi sijui, shilingi 20 sijui. Shilingi 20 wakati huo nakumbuka, shilingi 20. Kwa hiyo ningepata mafungu 5 pale ya 100. Ambazo zinakaa embe 4 4, kila fungu embe 4 4. Basi nikaenda kununua, nikachukua mfuko nikaenda kununua kwa majirani pale walikuwa wanauzauza. Basi nikaleta ndani. Nimekaa hivi nimetulia, nasikia sauti, utakuwa unakula mawili jioni, asubuhi, mawili usiku. Mawili usiku. Unapewa bajeti na Roho Mtakatifu. Nikasema sawa. Na unga huu usile ugali. Unga huu usipike ugali huu. Kwanza akaniambia utapika siku moja tu ugali, lakini unga ukishamaliza huo nani unga dagaa hizo, ukishapika siku mbili hizo, ukibakia huo unga mwingine usipike ugali, utaisha. Utakachokifanya utachukua na koroga uji unakunywa. Na Mungu akaniambia usimwambie mtu yoyote, na sitaki uombeombe, unaniaibisha, utaniaibisha. Sitaki yani nasikia sauti, utaniaibisha. Sio wao waliokuita, niliyekuita ni mimi. Unaona hiyo? Na hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Nikasema sawa, mimi nasikiliza tu ile sauti. Basi nikaenda kununua, nikarudi pale. Basi asubuhi nikiamka nakula embe moja dogo lile nakula, basi jioni pia na maji nakunywa, nalala. Na uji na koroga hivyo hivyo. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Unaona? Lakini watu wanakuja sasa na waombea wenye magonjwa, wenye matatizo, wenye shida mbalimbali, wanahitaji mitaji, wanahitaji pesa, wanapokea, wanapata, wanakuja kunishuhudia. Nilimwombea bwana mmoja, wakati huo alikuwa anafanya kazi kwa Waroma, alipewa cheki ya milioni 15. A lot of money, yani ni hela nyingi wakati huo. Lakini hata kukumu anakuja kunishuhudia
hata shilingi 10 kukuletea.
Shilingi 10, lakini Mungu ndo alisababisha ili alikuja kuniambia baadaye kwamba hutaishi kwa sadaka bali utaishi kwa neno langu. Unajua kuna wengine wanaingia kwenye huduma wakitazama maslahi. Yaani Mungu alichonifundisha kwamba nisitazame pesa, nihubiri neno afu yeye atashughulika na maisha yangu. Basi kilichotokea, nimeenda, mafuta yameisha, dagaa zimeisha, unga umeisha, na ile 100 iliyobakia nikanunua maembe ikaisha. Ndani sina kitu. Alafu naambiwa usimwambie mtu yoyote. Basi kulikuwa na mafuta kidogo, nilikuwa naambia chemsha maji unywe wiki nzima. Sio swaumu ya umekusudia kufunga. Yaani huna kitu. Alafu naambiwa na Roho Mtakatifu usimwambie mtu na wala usiende kuomba popote, hata kwa mpendo. Basi siku ya kwanza nimekunywa maji, wiki ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, wiki ya pili Maji tupu.
maji tu.
Sasa jiko limekosekana, mafuta yamekosekana, ikabidi ninywe maji ya baridi ya bomba yasiyochemshwa. Wiki ya pili hiyo. Yaani siku hiyo sasa mwili umechoka, lakini watu wanakuja, nikiweka mikono watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, wanaambizana. Lakini hata kukumbuka siku hiyo sasa, wiki ya pili naingia ya tatu, yaani niliona kama roho inataka kujitenga na mwili sasa, kufa. Unaona, kwa sababu nimeanza huko nyuma kutokula chakula. Unaona, kutokula chakula. Sasa inakuja inakuwa kama ni mwezi wa pili sasa unaingia au mwezi wa tatu. Kwa hiyo ilikuwa siri. Sasa siku nimekaa nimesema hivi, Yesu umeniokoa ili niteseke? Nikabidi nihojiane naye. Umeniita ili niteseke, umeniachisha kazi, umeniambia wewe utashughulika na maisha yangu, umeniacha niteseke? Kwa nini haya mateso yananipata? Nikaisikia sauti ananiambia sio kusudi yangu kutesa, ila ninakufundisha. Ananiambia nakufundisha na kuandaa kwa sababu na kipindi cha siku za mwisho hali itakuwa ngumu mno. Kwa hiyo nakufundisha namna ya kuishi kwa imani, na utaishi kwa imani miaka 7. Yaani haya utaishi nayo miaka 7. Ili uje ulifundishe kanisa, kwa sababu siku za mwisho hali itakuwa ngumu. Kazi haitasaidia, biashara haitasaidia, mambo yatakuwa ni magumu mno. Kwa hiyo ninakufundisha hivi ili uje ulifundishe kanisa, litapitia mapito makali, hali itakuwa ni ngumu ya uchumi. Sasa wataishije watu nisipokufundisha wewe? Kwa hiyo hii utapitia miaka 7, utaishi kwa maombi. Ili kula uombe, kuvaa uombe, kusafiri uombe. Kwa hiyo ndio maana hata nimekutoa kule kanisani ili kukufundisha shule hii ya imani. Nikasema sawa, nimekubali. Nikamwambia basi kama ni wewe ndio unayeamuru hivi. Ilikuwa usiku wakati inanyesha mvua, maana unaona kama roho inataka kujitenga na mwili, sina nguvu. Nikamwambia kama ni wewe Yesu wa Nazareth uliokufa na kufufuka unaosema na mimi usiku huo. Nikaanza sasa maombi ya kijinga kweli, yani siku yaani nikikumbuka ningeomba mambo ya maana, lakini njaa ni mbaya. Yaani niliomba vitu vya ajabu nikikumbuka. Nikasema kama ni wewe Yesu wa Nazareth uliyekufa na kufufuka na unayenitokea na unayesema na mimi, usiku wa leo nataka chakula. Nikasema nataka wali, nataka kuku, nataka kuku, nataka mboga za majani sijui na nini na mboga mboga na njegere. Na nikaorodhesha vitu vigumu vigumu tu.
Umewekea ugumu kama vile utavipata.
Alafu nitaje vitu ambavyo ni vigumu kwa Mtwara wakati huo. Ni vigumu. Sasa usiku wa manane, tuseme usiku saa 6. Unaona? Yaani ila Yesu Bwana anatupenda mno, anatuchukulia. Yaani alafu tumemwekea mipaka hatujui. Yaani Yesu tumemwekea mipaka lakini yupo, yupo, yupo na anatupenda mno. Nikasema kwa sababu nilijua kwanza usiku saa 6 alafu mvua inanyesha kubwa ya masika. Ilikuwa ni mwezi wa 3. Hivyo vitu navitoa wapi? Vitatoka wapi usiku huo? Mimi nilikibinadamu nilijua hivyo vitu usiku huo haiwezekani. Alafu wapi mtu huyu atatokea? Au itakujaje hivyo vitu? Yaani kibinadamu. Yesu akasema ngoje wewe hujanijua mimi ni muumbaji. Sasa mimi nimeomba vile vitu nikalala. Kumbe Mungu amezungumza na mama mmoja wa Kipentekoste. Akila akijaribu kulala wapi? Na hajawahi kuniona. Hanijui, anasikia tu kuna mchungaji anajua, lakini hatujakutana wala hatujaonana. Na ujue nilipokuwa ninakaa ni kama kilomita 2 na yeye alikokuwa anakaa huyo mama wa Kipentekoste, kanisa ya Free Pentecost. Wakati ilikuwa inaitwa nini UMPT sijui, yale umoja wa makanisa ulikuwa unaitwa sijui UMPT wakati kabla haijawa Free Pentecost. Wakati huo yule mama ameteswa usiku, alikuja kuniambia, anasema aliteswa, analetewa jina alafu analetewa picha. Anaambia unamuona huyu? Huyu ni mtumishi wangu. Peleka hivi. Kumbe alikuwa amepika vile vyakula, amekula vipo vingine vimebaki. Vile vile. Kaambiwa baki kwenye hotpot, kapaki paki paki pika. Alafu kaambiwa Na wakati huo nafikiri ndio wakati huo ndio sasa na pango nafikiri ndio imebakia kama mwezi mmoja na kitu, miezi miwili nafikiri, mwezi mmoja na kitu. Unaona pango ishi. Aambiwa chukua hiyo, chukua na mchele, chukua na mafuta, yani chukua na kila kitu weka kwenye kapu na vyakula hivyo viweke, alafu na hela. Akaambiwa peleka na hela. Yule mama alikuwa amestaafu, ana hela zake nini na nini, ana miradi yake. Basi kabeba usiku. Sasa kule hakuna daladala, wakati huo kulikuwa hakuna daladala. Anaongozwa sasa, anaambiwa wapi anaishi Chikongola. Kutoka huku kuna eneo Mtwara pale Kuligula ni mbali kidogo. Akawa anaongoza hata anaongoza.
Anatembea usiku.
Usiku.
Tembeza mama watu usiku.
Yani ila Yesu ni mwanaume. Yani akiamuru baraka kukubariki kufanya chochote ana uwezo. Mama watu na mvua na mwamvuli amebeba kapu kubwa. Ameanza kutembea kuulizia, akiulizia bahati nzuri kila akienda mahali kumbe walikuwa wananifahamu fahamu baadhi ya watu ambao nilikuwa nawashuhudia shuhudia. Ah, huyo kijana na mtaa ule pale, nenda huku, nenda huku, katembea, katembea mpaka kufika kwenye nyumba ile usiku saa 6 kama na nusu hivi. Alivyogonga, kugongea, kufunguliwa mlango, kuulizwa na baadhi ya wenye nyumba, sasa namhitaji mtumishi wa Mungu. Sasa wajui uinjilisti wanasema mchungaji. Mchungaji wale wenyeji wale hawajaokoka. Mchungaji, chumba chake hicho hapo mgongee. Mimi sasa hapo nimenyamaza kimya maana mwili umekosa nguvu. Nimetulia tu na ngojea kufa. Basi nikasikia mlango ko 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 kama saa 6:30. Ko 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 ko. Sasa ni sauti inaniambia nenda kafungue. Nikasema nimechoka. Kutembea siwezi, magoti, nguvu, chakula hamna. Basi ikabidi nijinyanyue nyanyue hivyo, nikatambaa, nikasimama kufungua, nakuta mama amebeba kapu kubwa namna hii. Kubwa. Yesu yupo. Mimi nasemaga Yesu yupo. Ila uelewa wetu ni mdogo wa kumfahamu. Yaani amebeba kapu na mwamvuli wake. Mtumishi wa Mungu ndio kumkaribisha ndani kuingia. Alivyotoa ule mzigo akasema hebu tumshukuru Mungu. Akamshukuru Mungu, akamshukuru, akaniambia sijaja kukaa. Mimi nimeteswa kwa ajili yako. Usiku kucha, yani wakati nimelala naambiwa nilete hii. Kwa hiyo hivi vifaa nini na nini nitavifuata siku yake. Mimi ninaondoka. Hakuzungumza mengi, akasema nimeambiwa nilete hivi. Basi mimi kutoka pale akaondoka. Alivyoondoka basi nikamshukuru Mungu. Sasa nasikia sauti fungua. Nikatoa hotpot kama tatu, kama nne hivi, hotpot zimekaa pale pembeni. Nikifungua hivi nakuta mchele, nini, mafuta, sabuni, sukari. Nikufungua bahasha, bahasha ina hela ya kulipa hata kutosha kulipa pango kama miezi mwaka mzima. Sasa nikafungua hotpot ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile kuona nikaanza kulia. Nasikia sauti, si ulitaka chakula? Wewe ulikuwa uniamini. Kula sasa. Sasa utakula. Ni kama Petro. Baada ya kuvua samaki wengi, si unakumbuka? Anasema mimi ni mwenye dhambi. Sauti ikanijia kaniambia wewe ulikuwa huamini. Kula sasa. Nilishindwa kula. Nibaki nalia tu. Yaani ibidi nilie tu, nilisema Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee. Ni vyakula, vyakula, vyakula kweli. Kula sasa, nilishindwa kula. Yaani ilibidi nilie. Akaniambia haya ndiyo maisha utakayoishi duniani. Na mimi nitajidhihirisha na kutenda mambo makubwa. Nitakupeleka kwenye mataifa mbalimbali kufanya hii kazi. Na ninakuandaa hivi kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele. Ndio pale sasa imani ilikuwa kubwa. Anaambia usimwambie mtu. Kama sijakwambia kumwambia mtu tatizo lako usimwambie. Mimi nita provide, nitashughulika na maisha yako. Kila kitu nitasimama na wewe. Mimi ndio niliyekuita, najua bajeti yako George. Nisingekutoa magereza, ndio akaanza kuniambia, nisingekutoa magereza nikutese. Mimi ninapomuita mtu, ninapomuokoa, nimeandaa utaratibu wa maisha yake hapa duniani. Yaani nimeandaa kila kitu, nitakutendea mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Ndio imani ikawa kubwa. Ikawa kubwa mno, ikawa kubwa mno. Kwa hiyo Mungu akaanza kutenda mambo makubwa baadaye baadaye. Sasa alivyokuja Askofu Mwiche, mimi nikawa niko sasa niko na mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu pale Mwaipungu. Kabla hapo alikuja Askofu nani wakati wa Big November Crusade TAG haipo. Kwa hiyo Robert Swai askofu huyu mstaafu alikuwa ni mwinjilisti, sijui kwa sasa hivi kwa sababu ya uzee, ni mwinjilisti. Aliletwa na Big November Crusade Mtwara, iliandaliwa pale. Sasa ilivyoandaliwa yeye akawa mhubiri. Alivyokuja akakutana na yule mchungaji mmoja anaitwa, sasa sijajua yuko haya au namna gani, nipoteza namba yake, anaitwa Chitopela kutoka Nachingwea. Kaambia nyinyi kwa nini? Akamuona, akaambia kwa nini hamna nani hapa kanisa? Akasema ah, bwana hatuna kanisa. Akasema anzisha. Sisi tunataka tuwe na TAG hapa Mtwara. Kwa sababu iko Nachingwea tu alikuwepo marehemu mchungaji Mwaipungu, ndio ilikuwa imebakia kule. Yaani kusini kote kulikuwa kuna makanisa ya TAG. Ilikuwa ni Nachingwea tu kwa mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu. Sasa alivyoanzisha, akasema sasa George, tufanye kazi pamoja. Nikamwambia mna shida, mimi kwa sababu ni mwinjilisti. Ndio tukaanzisha darasani. Tukaanza kuhubiri nini, kushuhudia, watu wakaanza, kwa sababu walikuwepo wa TAG wengi walikuwa wanaabudu EAGT. Kwa walivyogundua kwamba TAG imeanzishwa, ndio tukawa tumejoin pamoja, watu wakaanza darasani kuja pale, kanisa likastawi. Sasa mwangalizi alikuwa ndio huyo huyo na mchungaji ni huyo mchungaji Mwaipungu. Sasa alivyosikia baadaye ikabidi aje Mtwara kuja kuangalia. Sasa baadaye hatujajua mimi nini kilichotokea baadaye, akaenda kuonana na Askofu Swai, nafikiri akamwambia sasa hamia Mtwara. Sasa ile tendo la kuhamia Mtwara ikabidi huyu mchungaji avunjike moyo, aondoke aende Dar es Salaam. Yule mchungaji, kwa sababu yule mwangalizi ibidi ahamie pale mkoani, mchungaji Mwaipungu. Kwa hiyo kilichotokea yule mchungaji akaondoka akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kilichotokea baadaye mimi nikawa ndio nafanya kazi ya injili, nahubiri nini na nini. Alivyokuja Askofu Mwiche mwaka 95, niambia George, sasa wewe Masika utaenda kuhubiri wapi? Akaniambia mimi ni mwinjilisti, lakini wewe utaenda kuhubiri wapi? Lazima uanze kanisa. Nikamwambia mimi sina wito wa uchungaji. Ananiambia hivyo hivyo utaweza kuweka wazee. Akanipa faida, akaniambia faida ya kuwa na kanisa, kuanzisha kanisa, kwanza litakuombea hata kama ni watu watano. Pili, litakutegemeza hata kama ni kidogo. Pia utajifunza namna ya kulea hata injili yako ukihubiri, hautararua rarua watu. Alieleza vitu vya msingi sana ambavyo ni vya muhimu sana. Ni vya muhimu, vimenisaidia sana. Basi kilichotokea, mimi nilikuwa kwa kweli sina wito. Baadaye ndio nikasikia sauti ya kuanza kanisa Shangani. Sasa eneo la Shangani nikaambiwa Bwana kaanze kushuhudia. Nikashuhudia, akaokoka kijana huyu mmoja. Tukaanza kuabudia kwenye kibanda kimoja cha kulia ng'ombe kama hivi kidogo tu. Tulivyoanza pale, kwanza nilivyoanza pale, kwanza nilikuwa nataka kwanza ni porini, ilikuwa ni porini maana nimetolewa mjini. Sasa wakati naomba naambiwa nenda ambapo hakuna majengo. Mpaka wachungaji, hata huyu mwenyewe mchungaji marehemu Mwaipungu mwangalizi akaniambia, kwa nini George umeenda maporini? Nikamwambia mimi nimeelekezwa. Sema hapana, huyu roho gani? Unajua mambo mengine ya roho. Hata wachungaji wakanishambulia, wewe unaacha mji unaenda porini. Kwa sababu kulikuwa hakuna majumba, jumba moja huko. Yaani unaacha mji afu unaenda kama kilomita tuseme kutoka mjini pale mpaka kufika Shangani, ingawa sasa hivi kuna majengo ni kama kilomita 2.5 hivi. Kulikuwa hakuna majengo kabisa, ni vichaka na mashamba ili ile eneo. Lakini ndio naambiwa kule niende kule. Kwa sababu nilipokuwa nimeomba naonyeshwa kwenye maono, yani nilikuwa nimefumba tu macho naonyeshwa fence imezungushwa, anaambia ili hapa eneo lako utaanzisha kanisa huko. Nikasema sasa nilipoanza akaniambia utaanza kwenye nyumba ya mtu. Nilipewa maelekezo, nasikia sauti. Ananiambia soma kitabu cha Philemon. Yaani kanisa lako litaanza na kitabu cha Philemon. Sasa Philemon, ukisoma vizuri kile kitabu kinazungumza kanisa la nyumbani mwako. Maana kanisa lililokuwa limeanzishwa Philemon, ambacho kile kitabu ameandika, lilianza nyumbani mwake. Ananiambia utaanza kwenye nyumba ya mtu na msingi wa kanisa utaanza hapo, na mimi ndio nitafanya kazi. Nikasema okay. Kwa hiyo nikashuhudia, ndio akaokoka huyo kijana. Ndio tukaazima pale tukaanza kuabudu. Sasa kilichotokea tukiwa na washirika, ili sasa Mungu anatenda muujiza. Tukiwa na washirika 7 wa hali ya chini kabisa, tunaabudia pale. Kabla hapo washirika 7, mama mmoja alikuwa ni daktari.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.